Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi cha Heka Heka, ikiwa ni siku nyingine tena tunaungana na familia nzima kutoka Asili Yetu TV, lakini bila kusahau wapenzi na wapenda burudani wote tunakutana kwenye kipindi kingine bora, kipindi cha Heka Heka, na siku ya leo bado tuko naye, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV, lakini pia niko naye
Anko G, niko hapa kama kawaida, mambo yanaendelea.
kama kawaida, mambo yanaendelea. Yes. Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV na mpenzi wa Heka Heka, siku ya leo tunapenda kuangazia, ni siku moja tu wanasema tangu tumetoka kwenye usiku wa tuzo za TDFA mkoa wa Njombe. Bwana Uncle G, mambo yanazidi kuwa mambo.
Mambo naona kuna kwa mtandaoni kuna changamoto.
Wanasema mambo yanazidi kuchukua sura mpya kila baada ya lisaa linavyopita au masaa yanavyozidi kwenda. Yani badala ya watu kurudi kwenye hali ya kawaida na kujua kilichopita ni kitu gani, mambo yanazidi kuchangamsha.
Nafikiri Njombe ni kwa sababu hizi ni tuzo za kwanza. Kwa hiyo watu tunagombana nao mtandaoni kisa tuzo.
Lakini mimi nilitegemea kwamba mkanyagano utakuwepo kati ya wasanii waliochukua na wasanii waliokosa, lakini pia nikategemea patakuwa kati ya mashabiki wa msanii huyu na msanii huyu. Imekuwa kinyume. Sasa tumeingia kwenye upande wa viongozi.
Tunawasalimia, tuwasalimie kwanza.
Wanasema Kidoti mitano tena.
Kidoti mitano tena. Lakini na sio Kidoti peke yake, pamoja na uongozi ambao walianzisha mchakato.
Lakini Kidoti si alishawaambia tunaenda?
Na wana kauli kaa kinafiki kimbea hii, tunaenda na wanaoenda. Asante Kidoti, shikamo.
Niliona msanii mmoja wa kike jana naye aliingia kwenye mitandao akatupa dongo.
Yaani kwenye mtandao
Akasema sisi ilikuwa hatuna kiendeo kwa sababu kweli tuliambiwa tunaenda na wanaoenda.
akatupa naye jiwe gizani.
Polavu naye ana maneno.
Lakini tulimsikia mwamba mwenyewe mzee wa maroboti alisema kwamba tuzo zilikuwa za underground.
Hivi Snella una shida gani ndugu yangu? Amesema, aliongea bwana Snella ndugu yangu pale mwanangu, umechoropoka.
Alitupiga.
Snella alikuwa ni mmoja ya washiriki wa hizi tuzo. Mara baada ya kukosa akasema hizi tuzo kwanza ni za underground, alafu akasema yeye ameingia kwa bahati mbaya.
Yaani
Kama mimi nimejiuliza binafsi, hivi kama yeye si underground alafu aliingia kwa bahati mbaya, basi angechukua zote.
Alafu kubwa zaidi niliona sehemu ame comment, walimposti kwenye nani Facebook, akasema kwamba yeye aka screenshot message inaonyesha kuna bosi alikuwa na chat naye kwamba unaweza ukaja ukapiga show kwenye pub yangu, akamwambia mimi show napiga 400,000. Sasa jamani, watu wa Njombe, kuna night club ambazo zinawapigisha wasanii kweli wa Njombe 400,000?
Hapo ametupiga.
Umetupiga baba.
Hapo ametupiga. Tutamuuliza pia yuko Sika Melody atatuambia yeye anapiga show shilingi ngapi kwenye pub hapa mkoani Njombe.
Shingapi? Lakini Sika anaweza kawa ni mdogo, tutamuuliza Kavo.
Kavo. Kavo naye mdogo, tumuulize Da Poison.
Tumuulize Bialoni. Tumuulize Bialoni. Bialoni anafanya sana show.
Yule mkongwe.
Ni mkongwe halafu
Kuna tofauti kati ya mkongwe na msanii mkubwa.
kwa kuna tofauti hapo.
Tuliambiwa kwa Da Poison sasa hivi ndo top in Njombe.
Tutamuuliza Bialoni kwa sababu Bialoni yeye anamsimamia Simba Jike. Kwa hiyo wanapiga sana hizi show.
TXR.
Watatuambia.
Hata jana walikuwa wanafanya show pale Igawa Triple B.
Igawa, ni mara yake ya pili.
Wamelihamisha mara ya pili pale. Okay. Lakini sasa turudi katika upande wa sintofahamu za tuzo za TDFA mkoa wa Njombe. Pameanza kuchukua na sura nyingine mpya mara baada ya kuonyesha msuguano kati ya kiongozi wa TDFA mkoa wa Njombe na kiongozi au mjumbe wa TDFA taifa.
Pameanza kuchangamka. Nimeona lile.
Tunamzungumzia Mr. Sniga akiwa amekwaruzana
Na mama dada wa taifa.
na dada wa taifa.
Nimeona kuna watu jana wamechukua picha ya Kidoti, wakachukua picha ya mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, wakaunganisha afu wakaandika mitano tena Kidoti.
Wakawaunganisha.
Mnatisha sana vijana.
Aya sasa hebu turudi Uncle G. Kati ya Mwenyekiti wa TDFA taifa, mkoa wa Njombe, mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Njombe na mjumbe wa TDFA taifa, nani mkubwa?
Hapo mimi nadhani wa taifa ndo mkubwa kwa sababu yule ni mjumbe wa taifa.
Ukisikia neno taifa ina maana ni Tanzania.
Tanzania hii.
Kwamba ukienda yani Sniga anaweza kaongoza Lindi, anaweza akaongoza
Popote Sniga yule ni mjumbe, ni mjumbe wa taifa. Ana uwezo wa kuingia mkoa wote na akasimama kama kiongozi, ni taifa.
na akasimama kama kiongozi kwa sababu ni taifa.
Sio kama naelewa.
Kwa nini akae siti ya nyuma kama yeye au hapa taifa halipo?
Ndo picha hiyo.
Hivi Tanzania inaishia wapi?
Tanzania inaishia wapi? Dar es Salaam.
Iringa.
Itakuwa Dar es Salaam. Haiwezekani mwenyekiti mjumbe wa taifa TDFA, chama cha wasanii Tanzania, akakaa usiku wa tuzo, akakaa kiti cha nyuma.
Mjumbe akae siti ya nyuma kabisa. Kuna kitu tumepigwa hapa.
Kuna kitu hapa tumepigwa.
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 Mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Njombe, haiwezekani akae huku.
Hai, tumepigwa.
Tumepigwa.
Alafu tunamuona Krish. Krish ni nani?
Alafu kuna kitu mimi nianze, Krishi kwanza ametupa picha gani?
Ametupa picha gani?
Yeye kama kiongozi, makamu mwenyekiti TDFA mkoa wa Njombe, amekuwa mmojawapo wa kushangilia wapokea tuzo wa Makambako mpaka anataka kupanda jukwani. Wewe Krishi, kuna nini wewe? Ukiwa wewe ni makamu mwenyekiti au ndio ulikuwa unazipangilia hizi tuzo ziende Makambako?
Na kuna clip nilinasa Krish wakati mshindi wake anachukua tuzo, alienda pale mbele akapiga magoti na mashabiki, akaanza umepoa tajiri, umepoa tajiri. Sasa hii inaleta picha gani?
Mimi naomba hichi chama cha TDFA kiangalie watu wa kuwapa uongozi.
Wakae vizuri.
Haiwezekani mwenyekiti wa TDFA, makamu mwenyekiti wa TDFA anaenda kushangilia tuzo ya msanii anayetokea tena kwa kupiga makofi na yani kwanza alikosea heshima nafasi aliyopewa ya makamu mwenyekiti, alikosea heshima ya ile suti aliyovaa.
Pia alikosea
Ile suti sio ya kwenda kushangilia vile wewe.
nani ile suti sio ya kushangilia director Krish bwana.
Ile suti itakiwa hata simu ikipotea pale utulie tu, umwambie bodyguard kwamba mimi hapa jamani nimepoteza simu, kimya kimya.
Utulie. Simu yangu bodyguard ashughulike.
Wewe yani unashangilia mpaka suti inafunguka vifungo.
Krish.
Pale ulitupiga Krishi.
Ulitupiga baba mzazi.
We sio kiongozi Krishi bana. Wewe kiongozi upaswi kushangilia vile Krishi.
Au furaha ilipitiliza.
Kuna uwezekano zile tuzo alikuwa anazishangilia alizipanga yeye, yeye ndio alikuwa anatiki.
Na
Nimetoa tu mtazamo.
Mtazamo. Okay. Alafu ilikuwaje akae nyuma sasa? Kwa sababu alijua kabisa kikaa mbele nafasi ya kutoka meza kuu kwenda kushangilia pale hata enjoy. Kwa akaona yeye akae kiti cha balozi.
Lakini itifaki inasema viongozi wanakaa mbele kwa sababu wao hakunaga dereva anakosa siti.
Kuzingatia. Kule mbele nafasi zilijaa. Nafasi zilijaa.
Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo upande huo wametupiga.
Mimi nilitegemea wakati Kidoti mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Njombe wakati anaingia pamoja na mgeni rasmi, nilitegemea safu ya uongozi waanzie kule nje, wote waingie kwa pamoja wachukue siti, kwa sababu tukiangazia Krish ni kiongozi mkubwa, achana na udirector, ni kiongozi mkubwa.
Pawe na wakiwa pale jo kwamba sasa ndo tunaenda kutoa tuzo, ndio mkubwa TDFA
TDFA itakiwa kae pale mbele. Sniga ni mjumbe taifa, TDFA akae mbele.
wa taifa TDFA alitakiwa kae
Shalo ni kiongozi, ni mjumbe mkoa, lakini hata huyu naye itakiwa akae mbele, lakini nadhani hakukaa mbele kwa sababu alikuwa ana yuko kwenye kinyang'anyiro cha kupata tuzo.
yule ni mjumbe nafikiri TDFA mkoa wa Njombe akae kule. Kanuni nasema kiongozi yoyote, haijalishi wewe ni msanii au ni shabiki, huruhusiwi kugombea zile tuzo ukiwa wewe ni kiongozi. Kwa hiyo sasa sijajua Sharo yeye alitumia kipengele kipi, kama yeye tunamfahamu kama ni mjumbe wa TDFA mkoa wa Njombe.
Mbona nadhani kipengele alichotumia yeye ni kama msanii, kwa sababu baada ya kukosa ile tuzo ya mwisho ambayo watu walipiga kelele, aliinuka na kutimka akaondoka.
Akaondoka, alikimbia hata kamera hajaonekana.
Na kumbuka Shalo akiwa kwenye event yote ile ni mwingi wa kujirekodi sana clip zile za leo nini nini, lakini siku hii haikuwepo.
Jana aliposti nini? Sijaona.
Jana hajaposti kitu chochote. Shalo pole sana. Lakini tujifunze kwa Krishi. Hatujui aliwakilisha uongozi
Au aliwakilisha wasanii wake wale ambao alikuwa anakaa nao.
au ndo alishapiga tiki akaona sasa nikae nyuma ili mitano tena iwe rahisi kwenda mbele.
Nisikilizie tiki zangu.
Okay. Sasa turudi kwenye sintofahamu ambayo imekuja kuleta gumzo zaidi kati ya Mr. Sniga na mwenyekiti wa TDFAT mkoa wa Njombe Angel Kidoti.
Kuna jumbe ile ujumbe ule ujumbe ule jamaa.
Kuna ujumbe nataka nione hapa. Kwanza kuna vitu viwili hapa. Kuna moja, inaonekana awali Mr. Sniga akiwa anawakilisha kama mkurugenzi wa The Wailers walikuwa ni moja kati ya wadhamini, lakini
The Wailers Production. Wazamini. Okay. Achana na Asili Yetu TV kwa sababu sisi hatukuwa wadhamini. Ehe, twende.
unanitoa.
Tusomee ujumbe nyepesi nyepesi hizi.
Bwana, ujumbe ambao alikuwa ameuandika Sniga na sio ujumbe, inaonekana huu ujumbe umetumwa kwenye group la TDFAT na alikuwa na chati na mtu akasema da, yani kama vile kwanza mshangao, hakuamini kile ambacho kilichotokea, ndio maana da sio Dar es Salaam, da alama ya mshangao.
Na Inamuuma. Da, yani ule mshangao.
Kwa akasema da, hapo ningekufungia skrini za live na taa zingiongeza, ingekuwa poa sana, tukio lingeenda live alafu bure,
Ha, ndo maana ukumbi haukuwa na taa za kushutia.
kwa sababu Sniga hakuhusika.
Ninavyomjua Sniga ndugu yangu, mzee wa master drone, mzee wa malight nini, taa zingekaa pale, yani ingekuwa
Hivi jana drone ilielekea wapi?
drone.
Juzi drone
Hakuna drone iliyoruka ukumbini.
kwa master drone hakuwepo. Okay.
Alikuwepo na nadhani zilikuwa kwenye begi, na ndio maana hapo anakuambia kwamba
Okay. Akarudi akaongeza, hongera sana, kama vile kapongeza. Hongera sana, umefanya jambo kubwa sana.
Sniga.
Najua pesa nyingi sana zimekutoka kukamilisha jambo hili na umetisha sana. Sisi The Wailers, sisi The Wailers.
The Wailers Production.
Hapo hajazungumzia cheo chake cha mjumbe wa taifa, amerudi kama mkurugenzi wa Wailers.
Si cheo chake hapo kalala hapo okay, kawakilisha kampuni.
Sisi The Wailers. Amerudi. Sisi Wailers tuliamua kujitoa mara baada ya kuona hatupewi kipaumbele kama wadhamini wengine. Ina maana kuna wadhamini pale walikuwa wanapewa kipaumbele kuliko The Wailers.
Kipaumbele. Sasa si tunaenda kwa hiyo Sniga alivyoona hatu.
Lakini mbona umepewa cheti cha heshima?
Jamani Sniga, mbona cheti cha heshima mmepewa? Asili yetu wewe ulipokea nani? Cheti cha heshima.
Ni cheti heshima yangu mimi ni umbea tu, watanipa ngoja.
Okay, lakini mbona cheti cha heshima alipokea?
Akasema ila alirudi akasema tusamee sana.
Samahani hiyo kutoka moyoni au?
Ameomba msamaha bana Sniga.
Okay.
Tusamee sana ila tupo kwa ajili ya kusupport.
Kusapotiana. Na moja ya event ambazo zimefanyika Njombe ambazo Sniga hakusapoti ni usiku wa tuzo.
Akamaliza hakusupport ni hii hapa. Na huwa tumejuaga yule waga kwamba
Na alitangaza, nakumbuka alitangaza. Alisema msanii yote fanya event 50,000 na bia.
50,000 na tulikuwa tuna hivi juzi bana, sijajua.
Sniga jana ilikuwaje juzi? Ulipoa tajiri.
Sasa bwana, mara baada ya hapo
Sasa huko ndo kwenye kubwa kuliko.
mama mwenyewe mwenye nyumba, mwenye mji wake,
Mama sasa mwenye mitano tena. Mama mwenye mitano tena.
Angel Kidoti. Angel Kidoti bwana akaporomosha mambo.
Akaporomosha likamshinda.
Akaona bwana, kwanza alianza kwa hashtag na alimtagi moja kwa moja Sniga kwamba inaenda kwa Anko G.
Kwa moja kwa moja, hataki masiara, msije mkasema kwamba ya nani inaenda kwa Ngoji. Mimi aka sipo.
Alimtagi Sniga moja kwa moja afu akasema wewe sio level zangu.
Kumekucha.
Wewe Sniga sio level ya Angel Kidoti.
Sniga, wewe sio level za nani?
Angel Kidoti
Wa mama mitano tena.
alisema wala sina muda wa kujibizana na wewe.
Na wewe
Ulichonizidi wewe ni umri tu.
Ni umri tu.
Lakini bwana akaendelea kusema mi nitasoma kwa kurukaruka baadhi kwa sababu ni ndefu sana.
Una nukuu. Kuruka. Ni ndefu.
Nafikiri ujumbe huu Anko G utakuwa unaonekana pale kwenye screen, watu watajisomea. Kwa sababu ya muda naendelea kunukuu baadhi ya vipengele. Akasema nikwambie kitu tu. Mimi siwezi kumnyenyekea mtu mwenye dharau kisa vimiamia vya mikopo.
Kumekucha. Vimiamia vya
Wewe Sniga una hela za mkopo.
Jamani, huwa tunaambia siku zote siri muwe mnazitunza.
Anadaiwa.
Yaani siri, usimpe mtu siri.
Alafu au ujumbe Kidoti alikuwa na amelewa, afu ana siri za watu Kidoti.
Kidoti asije kaa alikunywa hivi. Mbona kama siri za watu hizi mia mia tena vimikopo vinatoka wapi?
Alikunywa. Yaani kumbe
Jamani, huu si utafutaji lakini tunanukuu sisi ni wajumbe, na uzuri wake ilitumwa kwenye grupu.
jamani, si tuna nukuu tu.
Tungetumiwa private Tungesema tumelipanga.
Sasa akajigamba.
Kwamba yeye ni mama ya mitano.
Akajigamba, nipo kama konokono, we nione hivi hivi ila ndio nitafika.
Kono. Nipo kama konokono. Sifa ya konokono ni nini?
Kwanza anateleza, alafu hana miguu.
Anateleza. Ndio maana siku ile alikonda Kidoti. Suti kakukataa.
Sasa we konokono unampimaje suti?
Afu ile suti. Hii nimeelewa.
Hiyo
Kidoti, kumbe ile suti ilipinda, haikwenda sawa kwa sababu wewe ni konokono. Fundi, kumbe lawama sio kwa fundi.
Namna tu alivyo.
Lawama sio kwa fundi, kumbe kwa sababu yeye alikuwa ni konokono, inawezekana tepu ile wanachopimia iliteleza.
Akamuuliza swali Kidoti,
Akamswalika.
akamswalika Sniga, hayo makosa ulioyaona ulikuwa wapi? Na wewe ukiwa kama moja ya kiongozi wa uandaaji wa hizi tuzo, kwa nini hukuzitekeleza? Kumbe naye alikuwa anaandaa.
Anaandaa, okay.
Lakini si amesema alijitoa. Kwa hiyo aliandaa.
Alijitoa. Sasa akijitoa mtu anatoka na chake.
Kwa hiyo kuna vitu huenda vimetoka. Bwana, mimi kuna vitu vingine mpaka aibu hapa. Inaonekana kwa mujibu wa maelezo ya Kidoti kwamba Sniga huwa anaandaa filamu ambazo hazina ubora, ndio maana hivi pale hakuna filamu ambaye ameandaa Sniga imechukua tuzo kumbe.
Haipo. Haipo. Haipo, haipo, haipo. Sijajua Kavo ile soundtrack ilitumika alishuti nani, lakini nakumbuka ile soundtrack ambayo wanazungumzia Kavo ameichukua. Director alikuwa ni Krishi na sasa sijaelewa hapo.
Kwanza pale wametupiga.
Wametupiga nini?
Wametupiga. Hatujaambiwa hiyo soundtrack ilifanyika kwenye filamu gani na hiyo filamu ni ya nani, producer alikuwa nani.
Ni ya nani? Kabla hatujamhukumu Sniga.
Hapo naomba Kidoti hii kwenye kabla ya kukupa kura zetu za mitano tena, utuambie hii tuzo aliyochukua Kavo, hii soundtrack aliingiza kwenye filamu gani, hiyo filamu aliigiza nani na ilifanyikia?
Za mitano tena. Filamu gani? Na ukute hiyo filamu ambayo wanazungumzia Sniga amecheza.
Na usishangae ndani ya Kidoti.
Na kama ni ya Kidoti.
Wao
Hatujasema huko. Lakini hiyo filamu bila shaka imefanyikia kule wapi?
Wapi?
Kule ambako No, kule ambako yuko mheshimiwa mzee wa mikwanja sana.
Nyumbani tu. Wapi huko?
Huku wapi huku anakotokea msanii wetu P Voice wapi? Imefanyikia kule.
Ndo kule.
Na ndo kule. Na ile filamu amecheza Haji Superstar.
Ndo maana nikaona kuna tuzo ya heshima ikaenda kwa yule mheshimiwa jina Kapuni.
Mheshimiwa ndo kule.
Alikuwepo mdogo wake akaipokea pale.
Yani pale ni mambo tu ya nani, ya system, ya system.
Tumepigwa. Tumepigwa.
Asante waandaji wa tuzo.
Kwa hiyo kuna tuzo za Itulike na zimefanyikia Njombe.
Zimefanyikia Njombe, ni mfumo tu, ila tunawapongeza. Okay. Umemaliza ujumbe.
Sasa wakasema hivi, bora angeongea director Christian ambaye tumeona kazi zake, lakini sio wewe Mr. Misifa.
Sasa hapo amefika level ya
Sio wewe Mr. Misifa, eti kwa nini aweke jina lake kwenye bana? Ilikuuma eh?
Ilikuuma eh?
Ilikuuma eh? Wewe Sniga. Lakini pia akasema mimi nimetumia jasho langu kufanikisha tukio hili.
Na uweze kujua
Tuweke jina lako kwa kipi ulichotumia?
kwa kipi Wakati umejiengua.
Bwana.
Kwenye mafanikio kuna siri nyingi. Kwa hiyo hatujui Kidoti
Na Kidoti aliweka wazi kwamba TDFA ilikuwa haina nguvu ya kuandaa tukio lolote. Ndio maana yeye
na hawajaweka pesa.
akaamua kuchukua Angel Kidoti, akaweka Kidoti Entertainment, ikaweka pesa.
Angel Kidoti Entertainment. Inawezekana Kidoti ametoa pesa yake benki, kaitumbukiza pale.
Na ni kweli, unajua Kidoti alikosea, alitoa pesa zote benki mpaka akapungukiwa na pesa za mashono.
Mashono hakupungukiwa.
Ni fundi kazingua.
Ni fundi kwa sababu Kidoti si amesema hapo yeye ni konokono. Hapo lawama sio kwa fundi.
Bwana.
Leo tumejua kwamba matatizo sio ya fundi. Ile shati Kidoti ilikukata mazima.
Ila tunampongeza yani pamoja na udhaifu, lakini Kidoti akasimama mbele akasema mimi nimeweza, na ni msanii wa kwanza Njombe kuleta tuzo.
Ila ana ujasiri.
Pongezi kwako
Alafu ile suruali ilikuwa hajaipiga pasi, alitoka kwa fundi akavaa. Bwana Kidoti, ile ni ujasiri moja.
Kidoti. Hiyo ni ujasiri.
Alafu huyo ni mwenyekiti sasa.
Huyo ni mwenyekiti. Shikamoo.
Alafu ila yani Sniga akakaa huku, alafu na Christian na suti nzuri vile akaa huku, akamwacha ile suti kule mbele.
Mimi ningelala mbele aisee. Krishi hapo litupiga kisiasa. Kwa hiyo inawezekana Krishi alikaa sehemu akaiona suti ya Kidoti akasema sasa na hii suti yangu, alafu zilifanana.
Huenda naye aliogopa.
Zilifanana zile suti.
Zilifanana vipi?
Rangi.
Rangi.
Kitambaa hiki.
Kwa walikubaliana
Yaani inaonyesha watu walikuwa na makubaliano.
kwamba tushone suti.
Ila sasa tushone suti. Krishi hakujua kama mwenzie ni konokono kwamba fundi atashindwa kupima kiuno. Ndio maana mimi jana nilisema kwamba Kidoti, ile suti ni mshono wa kwako au fundi alishona mshono wa simba la nini, umbo la nini la simba?
Hatujui. Huenda naye ikawa ndo style mpya imeingia 2025
Imeingia. Lakini mbona alikuwa anahangaika kuiweka vizuri pale mbele wakati anahutubia?
Sijajua.
Mimi niliona mpaka aliamua kujitetea kwamba jamani, nimekonda mimi, siumwi.
Unajua ukiangalia ile suruali vizuri, ukiachana na blouse, ile suruali ukiangalia vizuri ni kama vile alikuwa anataka kuweka maeno fulani hivi, lakini maeno yakaya yanagoma.
Yanagoma.
Kwa hiyo ikawa kama vile bwaga chini, yani sijajua.
Yaani nilimkataa, bora angevaa ile suti ile ya pinki.
Alafu si mlikubaliana avae suti ya pinki.
Tulikubaliana. Sasa mwenzangu akanigeuka akakubaliana na director washone sare. Ila sare sasa ikaya wasio sare.
Okay.
Lakini pamoja na madhaifu ambayo yalikuwa yapo, Kidoti bado alisimama imara zaidi.
Turudi kwenye upande wa TDFA, malumbano yaliyopo kati ya mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Njombe na mjumbe wa TDFA taifa yanaleta picha gani kwenye taswira ya tuzo ambazo zimekwenda kufanyika hivi juzi hapa mkoani Njombe?
Yanaleta taswira mbaya sana. Mimi nafikiri ushauri wangu wangekaa chini waongee yaishe.
Okay.
Ambalo limeshafanyika limefanyika, watazame mambo mapya tena, kwa sababu baada ya tuzo kuna maisha.
Okay.
Tukianza kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii, mara wewe unafanya kazi mbaya, mara wewe hizi tuzo ilikuwaje.
Kwa ajili ya tuzo.
Baada ya kupita haya tayari kuna maisha mengine nitakiwa yafanye nini, yaendelee, kwa sababu hii kauli ya kusema tunaenda na wanaoenda ilishaisha. Kwa hiyo unaweza ukakuta pitia ghafla hapa na hapa, unahitaji support kule ulishaharibu, unahitaji nini?
Okay. Inakuwa ni changamoto kidogo.
Hafu nitoe tu wito kwa Kidoti. Kidoti ni msanii. Achilia mbali ni mwenyekiti wa TDFA mkoa wa Njombe, ni msanii, tena msanii mkubwa ambaye jamii inamtegemea, yani taifa linamtegemea kiujumla, na anafuatiliwa na watu mbalimbali.
Lakini ni msanii, tena msanii mkubwa. Inamtazama.
Kwa hiyo mimi ilikuwa haina haja ya kutoleana hizo siri, mara mimi sijui wewe unafanya hivi, mimi hivi, hizo biashara.
Hapakuwa na haja ya kulumbana sana kwa haya.
Alafu sisi tulikuwa tujui kama kuna hilo jina kwa sababu kuna la Mr.
La Mr. Misifa.
Misifa hilo, mara konokono, sisi hilo hatujui, kwa hiyo hatujui jamani. Kwa hiyo sisi uzuri wake sisi tumenukuu kile alichokiandika.
Kiandika.
Sasa kuna watu ujumbe kama huu ukiusema wanachukia. Wanachukia. Kuna msanii mmoja majuzi yale, kuna mtu mmoja alimposti kwenye grupu la watoto wa Makambako akimuelezea sifa zake. Mimi nikakopi ndugu yangu nikapeleka kwenye grupu, kaninunia mpaka leo. Sasa mimi ndio niliandika jamani, mimi nimenukuu. Na hivi wewe unaweza kilichoandikwa mtandaoni kinakuzuia usisome?
Na we jana kulikoni?
Nani?
Wewe.
Wapi?
Wewe kwanza kwenye usiku wa tuzo ulienda kufanya nini?
Jamani, usiku wa tuzo mimi nilienda kwa ajili ya majukumu yangu ya kiafisa habari.
Yapi? Ulialikwa?
Afisa habari haalikwi. Wewe ukisikia sehemu kuna tukio, mimi naenda kutafuta habari.
Anaenda kwa ajili ya kutafuta habari. Sasa mmoja kati ya wasanii ambaye wamepokea paka na tuzo, hawajaona kazi ulienda kufanya.
Nikisikia pale nimeshafika. Hana si mwenda wazimu. Afu haya majina mnayojiita wa king nini si wafalme sijui jamani, mfalme kimpusi.
King Pusi, King Pasi.
Mfalme. Mfalme. Yaani unavyosema mimi ni mfalme. Unajua mfalme, sifa ya mfalme, nyumbani kwake cha kwanza chakula huwa hakikosekani. Umeelewa? Chakula huwa akifanya nini?
Haikosekana.
Ana hazina. Sasa wewe unavyojiita mfalme, lazima uangalie kwamba hili jina la ufalme naenda nalo. Umeelewa? Kwa mfano kama Konde Harmonize anajiita tembo kulingana na mwili wake.
Mwili wake.
Sasa wewe ni mfalme wa wapi?
Unakula kachori.
Yule mfalme wa nani?
Wapi? Mfalme labda kwenye familia yake na mke wake ndo mfalme.
Mfalme wa Mtwango.
Mtwango. Aliniletea, unajua alifanya ujinga. Yaani eti ananiuliza msanii wewe ulikuja kufanya nini? Mwandishi wa habari ananiuliza nilikuja kufanya nini? Kidoti akamjibu kwamba huyu ni afisa habari wa TDFA na pale kwenye risala ulisikia. Nikamwambia mimi sikulipwa pesa kwenda kupiga picha, nimeenda kufanya majukumu yangu, nitaposti kwa muda ninaotaka mimi.
Okay. Ushauri wako kwa King Pasa?
Ushauri kwa King Pasa, tuzo umepata, lakini hiyo hongera, lakini hiyo tuzo haina thamani kuliko utu.
Amepata. Hongera. Kwa nini? Nikajua kabisa haina thamani.
Haina thamani kuliko utu.
Kumbe na utu.
Hivi tuzo unaweza kufananisha na kwamba umepata tuzo. Kama ile tuzo ingekuwa ni mabilioni ya pesa, basi waliopata tuzo hapa Njombe sasa hivi tungekuwa
Nataka umjuze mtazamaji wa Heka Heka siku ya leo, tuzo kama ile moja. Ukikusanya ngapi ndo unanunua kamera moja ambayo unatumia wewe?
Ya, ile tuzo kama ile ya ndugu yangu mfalme wa Mtwango, tukusanye zaidi ya tuzo kama 60 hivi.
60 Ndio unapata?
60 hivi. Ndio unaweza ukapata kamera ya kuanzia maisha. Sio kamera, unapata kamera ya kuanzia maisha.
Sio mawazo yangu ya kwake Uncle G.
Halafu ile tuzo ina thamani ya betri moja ya kamera.
Yeah. Unajua King Pasa anakusikia unasema tuzo yake.
Anisikie kwani ile tuzo ina thamani ya betri ya kamera. Hata stand ya kamera haifiki.
Kwa hiyo kama ni tuzo wewe unazo, yani ukiuza stand ya kamera una tuzo.
Ninazo za kutosha. Na nikiuza stand ya kamera 200,000 nanunua stand, yani nanunua hapo sio chini ya tuzo kama 4 hivi.
Una tuzo. Alafu unaweka na alafu umeandika na jina lako.
Naandika kwanza kesho natambulisha tuzo. Tuzo. Hapa saizi afu mzee wa tatu, issue ya tuzo. Sasa hivi nimeshagundua hapa mchawi pesa. Yaani wewe mwenyewe unatengeneza tuzo, unaenda zako pale kwa nani unatengeneza.
Haya, tuzo za Asili Yetu TV mwaka gani tunaandaa?
Wewe tulia ili tutawajibu pole pole. Mipango ni kazi.
Bwana mtazamaji, ilikuwa tunaangazia purukushani au sintofahamu ambaye imekuja
Tuzo zimezua nini? Kurupushani.
zimezua mambo. Kwa hiyo
Mara wengine wamehonga vocha, mara wengine wamefungulia akaunti, mambo sio mambo. Na mimi ni na mmoja wa watu ambao wameshinda tuzo kwenye mkoa wa Njombe. Msanii wa kwanza kupiga picha ya tuzo ambao ameenda photoshooting ni Kavo, tumsalimie.
Kavo shikamo.
Shikamoo Kavo, ametisha.
Alisema Kavo, jina Kavo maana yake alisemaga ni mtawala.
Ni mtawala. Umetisha baba.
Umetawala baba.
Mkoa mzima wameshinda tuzo, wamepiga na simu picha zao.
Yeye ndo ameenda kupiga photo shooting.
Photoshoot na amelipa pesa. Picha moja amepiga 5,000.
Picha moja 5,000 na tuzo yake.
Na amepiga na tuzo yake.
Na akapiga picha kama ngapi?
2 tu.
Mbili, safi. Na akazitupia pale.
Akazitupia mtandaoni. Hadi TDFA taifa wameposti.
Wameposti.
Wameposti. Tuambie wewe tuzo ulioshinda.
Mfalme.
Mfalme hajapostiwa, hajaposti. Wataposti kwa picha za Tekno. Wewe vipi bwana?
Hivi mfalme anatumia Tekno?
Tekno.
Sijasema mimi.
Nadhani atakuwa ananisikia. Na nilimwambia kwamba namba ulioingia ni mbovu. Wewe mpaka ukaimbe wimbo si upeleke wapi watu wamjue Anko G ni nani lini.
Amejichochoresha.
Mimi hapa hapa tunaumana.
Bwana, shukrani sana. Bwana, vipi mi upande wangu sioni kama kuna haja ya ziada, lakini ni wasii tu viongozi wa TDFA, wakiwemo mwenyekiti, lakini bila kusahau mjumbe wa TDFA taifa, wakae chini wayamalize. Tumeshatoa tuzo, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa.
Aliyekosa kakosa. Mbona mimi nimekosa nani tuzo ya heshima? Japo kuna watu wameshaanza kusema sema mtandaoni huko ili kwenda jamani mwakani watoto wa Makambako nyinyi mtatuchonga nini?
Lakini mambo ya niliona watoto wa Makambako, nimeona msiwe mna haraka, sisi tuzo zetu zinakuja taratibu.
Zinakuja taratibu. Kwanza sisi hatutaki tuzo za bei rahisi. Hatutaki tuzo za bei rahisi. Sisi tunabeba tuzo.
Na wewe umekuwa kama Snella Classic aliyosema za underground baada ya kukosa.
Tuzo kama ile. Yule naye alikuwa sungula tu. Sizitaki ndizi mbichi akata alikuwa anazirukia.
Asante. Bwana, shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kupitia Heka Heka siku ya leo, lakini ni washukuru tu Shizia Veterinary Center, bila kusahau Hombolo Wine na wengine ni EFN Lodge ambao wanaendelea kutupa support kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko live ndani ya Asili Yetu TV, na ni siku nyingine tena tunakuaga tukitia nanga katika kipindi chetu cha Heka Heka. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, lakini bila kusahau mwenzangu.
Nilikuwa na Uncle G. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Asante. Asante.